Kwamba siku 5 baada ya kushuhudiwa kwa mgomo mkubwa wa madereva wa mabasi ya mikoani, hii leo madereva wa mabasi madogo ya abiria yanayofanya safari zake kati ya jiji la Mbeya na wilaya za Rujewa na Kyela wamegoma kuendelea na safari, huku wakilalamikia mamlaka ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kwa kuwatoza faini kwa makosa mbalimbali. Mwanahabari wetu Kakuru Msimu anakuja na maelezo zaidi.
Katika kituo cha mabasi 88 kunaonekana kweupe, wala hakuna mabasi hayo madogo kama ilivyozoeleka, huku daladala zikiendelea na kazi kama kawaida. Channel 2 ya Azam TV imefika katika kituo hicho na kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa umoja wa madereva jijini Mbeya ili kufahamu nini sababu za mgomo huo.
Askari ambayo tunamjua ni askari, huwezi kumlipisha nauli. Wanajeshi huwezi kuwalipisha nauli. SUMATRA kama SUMATRA wao wanasema hawatambui hao watu, tuandikie tiketi. Sasa unaweza kukuta gari moja inabeba abiria 29, ukabahatika ukabeba askari wawili, stafu, madereva wawili, wamiliki wapo. Sasa wanaposema hao hujawakatia tiketi, ni lazima useme kweli sijawakatia tiketi kwa sababu wao ni mastafu.
Hii adha ni njia zote zinaipata kupitia hawa jamaa wa SUMATRA. Kwa hiyo isije ikafika sehemu wakasema wanastuka watakaposikia gari mkoa wa Mbeya wote haziamki.
Mgomo huo unaonekana kuwaathiri abiria ambao walitaraji kufanya safari zao kuelekea katika wilaya hizo, lakini ghafla wanashangaa kukutana na hali hiyo.
Imeniathiri kwa kiasi kikubwa, maanake kule nilikuwa naenda kazini na bosi kule ameniambia kwa nifike leo. Kwa hiyo ninaporudi kama hivi naweza nikakosana na bosi yangu kule.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kupitia kwa msemaji wake Dennis Daudi imeonyesha kushangazwa na hali hiyo kwa madai ya wahusika kutotoa taarifa, huku akiahidi kuwachukulia hatua za kisheria.
Magari yaliyokamatwa kwenye hiyo ruti ni mawili, lakini ruti nyingine tena ambayo imesitisha ya Mbeya Rujewa hakuna gari ambalo limekamatwa kwenye njia hiyo. Sasa kimsingi ndio maana nasema madai yale ya msingi, sasa hivi tunafanya kikao, baadaye tutatoa taarifa kamili kwamba kwa nini wao wamesitisha huduma. Lakini sisi kama wadhibiti, kama mamlaka, tutachukua hatua kali kwa wadau wanaotoa huduma za usafirishaji bila kufuata misingi ya kisheria.
Kutokea kwa mgomo huu kuna ziathiri sekta mbalimbali za usafirishaji kama wanavyoeleza madereva hao wa bajaji.
Toka tumeamka asubuhi tunategemea kupitia hao wenzetu wakitushusha abiria hapa, sisi tunapata abiria kwamba tunawapeleka maeneo tofauti tofauti.
Isionekane kila kitu ni mgomo, ni mgomo bila sababu za msingi. Watu waziangalia kwa sababu za msingi, basi wangekaa wangelizungumza, lakini sio kufikia asubuhi watu moja kwa moja mtu anagoma.
Mgomo huu unatokea ikiwa ni siku chache tu baada ya mabasi makubwa ya abiria kugoma kuendelea na safari zake mikoani kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mikataba yao ya ajira kutambuliwa kisheria. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.